Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Kisiwani Pemba imeandaa tamasha la utamaduni wa Mswahili wa Kipemba linataraji kufanyika tarehe 24 hadi 25 mwezi huu katika mkoa wa Kaskazini Pemba na kushirikisha vitu mbalimbali ikiwemo maonesho ya vyakula vya asili, ambapo makamu wa pili wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah anataraji kuwa mgeni rasmi. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya tamasha hilo, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Kisiwani Pemba Zuhura Mgeni Othmani ametaja mambo yatakayohusishwa kwenye tamasha hilo.
Katika tamasha letu hili ambalo litakuwa ni tamasha la asili ambalo litafanyika katika siku mbili, ikiwemo mambo ya vyakula vya asili, resi za ngarawa, ngoma za asili ya Kipemba. Tutakuwa na mashindano ya kuogelea kwa wanawake, pia tutakuwa na mavazi, lahaja za Kiswahili, tutakuwa na maonyesho ya maigizo, lakini pia usiku wa tarehe 25 tutakuwa na usiku wa Mswahili wa Kipemba Taarab Live.
Aidha, amesema lengo la tamasha hilo ni kutangaza fursa za kiutalii na kiutamaduni zilizopo kisiwani Pemba, ambao pia katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii.
Lengo lake kuu ni kuweza kwenda sambamba na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii. Na sisi kama wizara tunafanya juhudi ya kuitangaza kisiwa hichi cha Pemba na kuhamasisha yale mambo ambayo yanakwenda na silka za asili ya mambo ya kale. Ndiyo maana tukaamua kufanya tamasha hili kuelimisha umma, kuelimisha tamaduni zetu za mambo ya kale.
Sisi kuunga mkono kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii. Sisi tunakwambia asante sana na tupo nawe bega kwa bega, hatua kwa hatua.
Nikiripoti kutoka Chake Chake hapa kisiwani Pemba, mimi ni Masanja Mabula na hii ni Jamii TV.